Bwana asifiwe. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu. Ni mtumishi wa Mungu Joshua Julius Luchemba wa EAGT Masumbwe. Leo tena niko mbele yako kuletea somo ambalo linasema kwa nini Yesu anatambulika kama njia ya kweli na uzima. Kwa nini Bwana Yesu anaitwa ni njia ya kweli na uzima? Watu wengi wanamwabudu Mungu kupitia njia zao wenyewe wanazozifahamu. Wako watu wanamwabudu Mungu kupitia miti, wengine wanatumia wanyama, wengine wanatumia vitu vyovyote vile wanavyovifahamu. Lakini leo nataka nikupe uelewa ambao ukiukamata utamwabudu Mungu kwa njia iliyo sahihi. Kitabu cha Yohana ile sura ya 16, kitabu cha Yohana sura ya 14, sorry, 14 ule mstari wa 6, maandiko yanasema kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo zinaonekana zipo ambazo watu wanaweza kazitumia kumwabudu Mungu, lakini Yesu anatambulika kama njia kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza, Yesu ni mpatanishi baina ya Mungu na watu. Manake yeye yupo katikati hapo, ni mpatanishi baina ya Mungu na watu. Watu wanaweza wakamwabudu Mungu pasipokuwa na mpatanishi, na kwa sababu zama za ujinga watu walikuwa hawaelewi, kwa kuna watu walimwabudu Mungu kupitia mpatanishi asiye sahihi. Mpatanishi ambaye aliletwa ili awapatanishe watu na Mungu ni Yesu Kristo. Yeye alizaliwa kwa njia sahihi na akaishi maisha sahihi ili aifanye kazi sahihi ya kuwapatanisha watu na Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 5 anasema yeye aliletwa ili awe mpatanishi wa watu na Mungu, akivipatanisha vitu vyote na aliyeviumba. Kwa aliyeviumba vitu vyote ni Mungu, na vilivyoumbwa ni sisi pamoja na vitu vingine. Mpatanishi anaposimama hapo ni Yesu, na Yesu ndiye mjumbe wa Agano Jipya. Kuna Agano la Kale. Agano la Kale watu walimwabudu Mungu, wengine walimwabudu Mungu kupitia nyoka wa shaba, wengine walimwabudu Mungu kupitia vitu mbalimbali, lakini Yesu anakuja kuwa mjumbe wa Agano Jipya, anakuja kusimama ili awaunganishe watu na Mungu, na kupitia yeye watu wahesabiwe haki. Na Yesu amepewa mamlaka yafuatayo. Moja, Yesu amepewa mamlaka ya kuokoa. Kitabu cha Matendo ya Mtume sura ya 4 mstari wa 12 anasema, kwa maana tumepewa jina ambalo tunalopaswa kuokolewa kwalo, na hilo jina ni la Yesu peke yake. Kuna majina mengi ambayo yapo yanaweza yakatumiwa kama reference, lakini hayawezi kumwokoa mtu na dhambi, hayawezi kumtoa mtu dhambini. Lakini jina la Yesu limepewa mamlaka ya kuokoa, mamlaka ya kuokoa. Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana Yesu ataokoka. Kitabu cha Mathayo 1:21, Yesu anatambulishwa, Mariamu anamwambia utazaa mwana naye utamwita Yesu, naye atawaokoa watu na dhambi zao. Wewe ambaye unanifuatilia, unanisikiliza video hii saa hii, nataka umwamini Yesu ili akuokoe kutoka kwenye dhambi. Dhambi inaweza kuondolewa na Yesu peke yake. Mitume waliopita hawana authority ya kukutoa dhambini, lakini jina la Yesu limebebeshwa mamlaka ya kuwaokoa watu kutoka dhambini. Jambo la pili, Yesu amepewa mamlaka ya kuponya. Yesu anayo mamlaka ya kuponya. Mitume wengine hawana mamlaka ya kuponya. Kuna mitume maarufu unawafahamu na wengine unawajua kwa majina yao, lakini hawana mamlaka ya kuponya. Yesu amepewa mamlaka ya kuponya. Anasema watu ambao wataliamini jina lake kwenye kile kitabu cha Marko 16:17 mpaka 18, anasema na ishara hizi zitafuatana nao, kwa jina langu watatoa pepo. Anasema yeye kwa jina lake.
Maanake jina lake lina uwezo wa kuponya magonjwa, lina uwezo wa kuponya kansa, lina uwezo wa kuponya kifua, lina uwezo wa kuponya ukimwi, lina uwezo wa kuponya typhoid, lina uwezo wa kuponya kila changamoto unayopitia. Na wewe unanifuatilia saa hii, nataka nikuhakikishie, ukiliamini hili jina la Yesu, saa hii unapokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Hili ndio limebeba authority ya kumfungua mtu kutoka kwenye kila aina ya ugonjwa. Lakini mamlaka iliyoko kwenye jina la Yesu ya tatu ni kutuliza kila ghasia. Kuna ghasia nyingi unazipitia. Kuna ghasia ziko kwenye ndoa, kuna ghasia kazini kwako, kuna ghasia kwenye. Acha kwenda kwa waganga, acha kuwategemea wanadamu. Yesu amepewa mamlaka ya kutuliza ghasia. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 14:14, maandiko anasema Yesu alikuwa akisafiri na wanafunzi wake, bahari ikachafuka. Yesu akasimama akaukemea upepo. Maandiko anasema upepo ukatulia na bahari ikawa shwari. Nataka nikuletee huyo Yesu kwako leo unaponifuatilia kupitia hiki chombo unachokitumia kunifuatilia, kwamba Yesu anao uwezo wa kukemea kila upepo ulioko kwenye maisha yako na ukatulia. Upepo wa ndoa, upepo wa ugomvi, upepo wa uchumi, upepo wa kila aina unaopitia kwenye maisha yako, Yesu ana hiyo.